Yes, bana ni jopo la MCs ndani ya jiji la Dar es Salaam, tuko nao hapa ni kama wachache hivi wamejikusanya na jambo lao, na hapa tunamwona Big Chris naye ndo amevalia kama yeye ndo mwenyekiti, sijui ndo hivyo kweli au kuna mengine. Kwema?
Eh bana, poa, salama lakini.
Ah, salama ndugu yangu.
Ya, mimi niko vizuri.
Tuambie kuna jipya gani kwa sababu sio kwa suti hizi.
Sisi tunaitwa ni group letu ambayo tumecreate tunaitwa Black Eagles MC. Black Eagles MC kama unavyoona niko hapa, niko na MC HB, niko na MC XT, niko na MC Gomi, niko na MC Madevu, kuna MC Mtama ambaye hayupo hapa, kuna MC Kalinga, kuna MC Suzy the only one, alafu tuna MC Neema Mkoti ambao wenzetu wako mikoani ambao hapa hawajaweza kufika siku ya leo. Na group letu sisi ni MC wa aina gani? Ni MC ambao tunaofanya kazi za corporate, tunaofanya kazi za social events, tunaofanya kazi za protocol za itifaki. Lakini pia ni MC ambao tunaweza tukafanya kitu zaidi ya kimoja. Nikiwa namaanisha nini? Ukiangalia pa kila mmoja ana sifa yake nyingine ya ziada. Kwa mbali ya kuwa MC, je, una kitu gani extra? Ukiangalia kuna mtu ukuta mtu ana fani nyingine tofauti, unakuta kuna mwingine mwimbaji. Mfano kama tukiangalia pa MCHB, yeye unakuta ni MC ambaye anafanya traditional dance, ana kundi lake la ngoma za asili. Mimi mwenyewe MC Chris ni MC ambaye ana perform, naimba live with live band. Tukija pale tunaangalia MC mtumishi wa Bwana ambaye ni MC Madevu, yeye ni comedian. Tunaye MC Gomi ambaye naye ni mwimbaji. Tunaye MC XT ambaye yeye anafanya protocol na kazi zile zote ambazo zinahusisha itifaki ya kijeshi. Wadau unamuona ni ofisa wa jeshi, usije kuona binti tu.
Okay.
Ni ofisa wa jeshi, yes.
Ah, vizuri sana.
Yeah, kwa hiyo tumejaribu kuchukua watu ambao ni corporate, tumejaribu kuwarahisishia soko kwa sababu najua ma MC wa corporate ni wachache. Ma MC wa social ni wengi. Sasa kunakuwa kuna uhaba sometime, mtu anapiga hesabu anajiuliza atapata wapi ma MC wa corporate. Kwa hiyo maana basi sisi tukaja tuka create hiyo kundi ambayo tunaita Black Eagles MC, lakini we are not only MC. Sisi tunaweza kusema sisi ni DC. Kuna tofauti kati ya DC na MC. DC nikiwa namaanisha ni Director of Ceremony na MC nikiwa namaanisha Master of Ceremony. Kwa hiyo sisi ni ma DC.
Master of Ceremony. Okay. Hebu tuambie tunajitofautisha vipi sasa nao washereheshaji wengine?
Kujitofautisha hatuwezi kujitofautisha sana, lakini sisi tuna vitu vya tofauti. Ni kama nimesema awali kwamba kwanza tuna sifa ya ziada. Sifa ya ziada ina maana kwamba una kitu kingine unaweza kukifanya out of being an MC. Lakini pia wengi tumesoma itifaki, wengi tunaweza kufanya corporate. Lakini siongee mengi, ni sio mwongeaji peke yangu, nimpe naye katibu wetu aweze kuongea ili msikie na anasema nini.
Okay, katibu.
Karibu.
Yes, kikubwa ni kwamba swala ni kuweza kufanya, tumeweza kuwa pamoja ili kuweza kuleta mapinduzi katika tasnia ya ushereheshaji. Unajua katika harusi mtu anafanya harusi mara moja kwenye maisha, anawekeza pesa nyingi, alafu sasa sisi ndio directors of ceremony. Kwa hiyo cha kwanza tunaangalia dreams za maharusi, alafu tuna maintain quality ya ile event. Kwa hiyo tunasikiliza kile anachokipenda bibi harusi na bwana harusi pamoja na kamati, alafu sisi tunafanya beyond expectation. Hatufanyi event yetu sisi wenyewe, hapana. Sherehe ni ya wale waliotupa kazi. Kwa hiyo tuna base sana kwenye quality na kumpa mtu event of the dream. Unaweza ukacheki event zinazofanyika Nigeria, harusi zina trend. Kwa nini? Kwa nini za Tanzania zisi trend sana, zina trend church? Ni kwa sababu kuna hiyo gap. Kwa hiyo we are there to maintain the quality standard na to meet the dreams of our wateja wetu.
Okay. Madam, kwa sababu tumeeleza kwamba ni mtu wa protocol na tunajua kuna changamoto za hapa na pale kwenye sherehe nyingi, masuala ya kuvamia sherehe, tunaonaga na wengine wanaibukaga wakisema kwamba wanakuja na mifumo mingine kwa ajili ya kuingiza watu ambao wanakuja kushiriki, tuseme wageni waalikwa na vitu kama hivyo. Labda utuambie kwa upande wako mkakati ukoje sasa kama Black MCs?
Black Eagles. Kwa kweli sisi tunafuata matakwa ya wenye sherehe. Hatujifanyii yale tunayotaka sisi. Tunafanya vile bwana na bibi harusi wanachotaka kiwe na kamati walichokiamua. Kwa hiyo sisi tuko pale kwa ajili ya kusaidia kufanikisha kile ambacho wao wanataka kiwe katika siku yao. Kwa hiyo kwenye swala la ulinzi najua kamati ipo, kamati ya ulinzi ipo, kamati ya chakula ipo, kamati ya mapambo ipo, na sisi kama ma director of ceremonies tuna nafasi yetu ya kuhakikisha wanafurahi, wanaondoka wakiwa nyoyo zao zimesuhuzika.
Okay.
Sherehe ni watu na watu wakifika na sisi tunawatendea haki.
Okay. Sawa sana.
Yes.
Labda kwa upande wako, kwa sababu najua sauti yako ina mtetemo mzito sana.
Naam. Unajua kuna kitu hivi, tufanye sherehe kama sala ya Bwana, kwamba tumekariri sasa, wanaingia au wanakata kona au ni wamerukia keki wameenda huku, anasikilizwa mteja. Unajua, kwa mfano nikupe mfano wa wanawake, Wanawake, msichana akiwa yuko form 2 ana dream kwamba mimi siku yangu ya kuolewa ikifika hiyo siku, usipomsikiliza hautapata kile alichokuwa anakitaka. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Pale ndoto za mteja zinapokutana na utaalamu wa hawa MC unaowaona, kinatoka kitu kimoja chenye kiwango cha hali ya juu sana. Si kama alivyosema mara kwanza brother pale, haututokagi na harusi zetu nyumbani kwamba sasa nikifika sasa hivi muda huu ukifika itakuwa ni hivi. Hapana. Ule utaalamu ambao umesoma, ile experience ambayo unayo siku zote na lile takwa la mteja vinavyochanganywa kwa pamoja, ndio inatoka sherehe ambayo kila mtu ina fit dream yake yule mlengwa wa siku ile. Na hicho ndio tunachojaribu kukifanya kwa kiwango kikubwa, kuweka utaalamu, lakini kuweka pia ndoto ya yule mteja kwenye kile kinachoenda kufanyika.
Okay.
Naam.
Huenda ikawa ni solution kubwa sana. Labda tuhamie kwa upande mwingine, kwa sababu hii ni fursa kubwa sana, lakini pia mikakati ni mingi, kwa sababu mtu anaposikia hili neno limeelezwa kwamba ni umoja wa MCs 1 2 3, ina tafsiri kubwa sana. Labda utupe mkakati yenu nyie kama sasa chama chenu sasa.
Tuna mipango mingi sana, lakini kwanza ningependa nikazie kwanza kwenye point ya wenzangu waliosema. Mtu anaweza ashangaa kwa nini tumetoka mbalimbali hapa, watu kutoka mikoa mbalimbali. Aha. Lakini kama mimi ni traditional MC ambaye ukinipa sherehe ambayo labda unakuta mtu amemoa mzungu au anataka sherehe yake iwe traditional fulani hivi, basi wale watu waje kushangaa vitu vya huku, mimi ndo na fit pale. Lakini hawa jamaa kuona kwamba mimi na sweet kwenye hiki kikundi, kuna kitu ambacho kinatukutanisha wote. Kwa mfano ule research, kutaka kuwajua watu wanataka nini. Labda unapata sherehe ya Wachina, Wachina wakija pale utaongea nao Kiingereza, lakini utajisikiaje? Basi unafanya research kidogo, unapeleleza vinyimbo vya Kichina, basi nawe wakifika pale wajione ni ile sehemu ya sherehe. Ndio ile tunakuja kwa kwamba tunafanya watu waione sherehe yao kwamba imekuwa nzuri zaidi kupitia MC ambao unaona hapa.
Asante. Kwa hiyo kikubwa Black Eagles tumekuja kuensure quality za event, standard za event, lakini pia to make the event of the dream kwa customer wote, kuanzia ma customers wa itifaki, corporate event na social event. Ukikumbuka bwana, harusi inafanyika mara hii moja na wengi harusi hazijirudii. Kwa hiyo tunataka tulete ile dream ya maharusi na bibi harusi, dream ya taasisi, wana jambo lao, wana event yao, kile wanachokidream sisi we do beyond the expectation. That is Black Eagles. Karibuni sana.
Na sasa mnapatikana vipi sasa utaratibu wa kupata Black Eagles, kwa sababu wote hapa ni washereheshaji tofauti tofauti. Huyu ana karakta hii, huyu ana karakta hii, kuna mtu ana karakta mpaka za protocol na vitu kama hivyo. Tuambie sasa Black Eagles wanapatikana vipi kwa mtu ambaye sasa anataka sasa kuona matunda na mavuno haya ya Black Eagles?
Website au page.
Kuwapata Black Eagles unaingia Instagram unaandika Black Eagle MCs. Black Eagle MCs. Ukiingia kwenye peji ya Black Eagle MCs, vitu vingine vyote vitajionyesha pale, jinsi ya kupata contact zao zingine za mitandao mingine utazipata pale. Naam. Japo pia Black Eagles MCs individual wao kama wao bado wanafanya kazi mtu mmoja mmoja, lakini as a group ndio hiyo inapatikana kwenye Instagram Black Eagle MCs. Yenye alama ya ndege hivi.